Story ambayo inazungumziwa sana this week ni mustakabali wa Rayvanny pamoja na Gigy Money kurudi Bongo. Hii ni baada ya Zari the Boss Lady kutofautiana na promoter Lady Naa ambaye aliandaa show ya White Party kule London. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, of course hawakwenda sawa na mpaka wamerushiana vitu vingi sana. Lady Naa ameamua kwenda live leo Insta story kumjibu Zari the Boss Lady kwa vitu ambavyo alivyoongea kwamba Lady Naa akumlipa pesa na alitaka kumlipa pesa yani saa 8 za usiku, ndio kitu ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady. Sasa kwa upande wa Lady Naa leo ameamua kwenda live Insta story, na kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni Rayvanny kujoin kwenye Insta story ambayo ameiweka Lady Naa. Design fulani hivi kama amekuja kuaccept na amekuja kuingia kwenye upande wa Lady Naa, kwa sasa hivi kama kuna timu ambazo zimechaguliwa, yani kama kuna timu Zari the Boss Lady na kuna timu Lady Naa mrembo ambaye ameandaa ili tukio la White Party kule London. Sasa baada ya kuingia Insta story Lady Naa, Rayvanny amekuja kujoin na kuna vitu ambavyo ameviandika pia, means kwamba anaendelea kumsikiliza Lady Naa na bado Rayvanny yupo kule London anaendelea kula bata kwa upande wake, tunaona kwamba ana uwezo wa kuenjoy na vitu kama hivyo. La, kwa upande wa Gigy Money bado hatujaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kupitia chats ambazo amechat na Juma Lokole, kuna vitu ambavyo amevishare kwamba bado anaendelea kupambania kurudi huku Bongo, of course means kwamba bado kuna vitu ambavyo havipo sawa kwake Gigy Money. So nataka ni kuplayia tu hii Insta story ambayo alienda live mrembo Lady Naa na Rayvanny akadecide kwenda upande wa Lady Naa, cause tuliona Zari the Boss Lady kaongea vitu vingi sana, lakini hatujaona wawili hao wakienda kwa nani. So huyu amechagua kuingia timu ya Lady Naa. Kwa upande wa Gigy Money bado hatujaelewa yeye ataamua kuingia kwenye upande gani. Nataka nikuplay tu hii video ambayo inamuonesha Lady Naa akiongea vitu vingi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady na vitu ambavyo vimeendelea huko na issue ya Rayvanny pamoja na Gigy Money.
Abeg ataya o.
I must be a billionaire.
Chui. Chui, Chui, Chui. Rayvanny decided to join the club.
Oh, really? Where is he?
He's in there. He's hanging in there. He's hanging in there. Mwenzangu, hayo yote sikuyajua toka mwanzo. Nimewaambia kwamba ukimpenda mtu unaziba masikio, unaziba na macho. Kwa hiyo mimi hivyo vitu sikuviona.
Yeah, happening. Supposed to
Utaki, yani huwezi kuviona. Hivi ulishawahi kuwa na boyfriend? Boyfriend hata watu wa nje wanakuambia hakufai, lakini wewe ndio unaona anakufaa. Alafu mkiachana ndio unaweza kuona mabaya yake. Ndio nimeanza kuona mabaya ya Zari.
She's just let me get this box. She is coming to this 6th.
Umeona? Chui, hebu tuambie bwana. How are you feel? Hebu tuandikie Chui, how is London treating you? How is London treating you? Hebu nicheke, nacheka kama mazuri. Uzuri wa London bwana, hata ukipoteza hela utaingia kazini, utafanya na itarudi. Kwa hiyo Zari hata asifanye kwamba amefanya damage. No. Zari should stop being fake. Zari does not love anyone. Zari anajipendaga mwenyewe.
Sometimes we get even warn you. This life is not balanced.
Zari anajipenda mwenyewe. Zari ana roho ya kipekee yake. Yaani hamna Mganda mwenye roho mbaya kama Zari. Hamna Mganda mwenye roho ya korosho, mwenye hana roho kwanza. She has no heart. Zari unataka alipe pesa yake yote ipi? Mi sina pesa ya Zari. Zari inatakiwa anilipe mimi. Kwani mi Zari kanilipa pesa ya Shakibu?
No comes sister, wetin happen? No, give me wetin you drink.
Zari mimi kwa nini mimi mnataka nimlipe Zari pesa yake? Mimi Zari anatakiwa anilipe mimi. Anilipe pesa ya Shakibu ambayo nilimfanyia Shakibu ya visa na ticket, ambayo hata ina, yani mimi ndo namdai.
I for like because I say she really get money, but I go show you how she used to be before.
Nyie mlishaambiwa kwamba Zari amelipwa hela, na mimi hela niliyomlipa Zari sijamlipa kipembeni, nimemlipa mbele ya kadamnasi chumbani, kila mtu anaona. Alafu yeye anakuja online anasema hajalipwa. Payment ilikuwa shilingi ngapi? Payment ya Zari ilikuwa paundi 4,000. Lakini expenses za Shakibu zilizidi payment ya Zari.
Jesus Christ,
Yani the problem hapa ni kwamba payment za Shakibu zilizidi, yani expenses za Shakibu zilizidi payment ya Zari.
She
Ila kwa sababu sisi tunatengeneza hela yetu kwa jasho na tunatengeneza hela yetu kwa jasho, mimi naacha kazi zangu na mimi natengeneza hela. Hiyo hela nikaiweka kuwafanyia nyie visa, na mmekuja kunifanyia mimi uchafu. Hizo hela Mwenyezi Mungu atazilipa. Yaani hizo hela Mwenyezi Mungu, Zari, you're going to pay. Kama umesema kwamba uliwaacha watoto wako kuja London, yes, uliwaacha watoto wako kuja London kwa sababu Zari ulitaka kuja London. Ulitaka kuja London, ulitaka kuja kutembea London. I didn't force you, you looked for me. You begged me. I posted, leo nimepost kwenye page yangu the messages ambazo ulikuwa unani message. The messages ambazo ulikuwa unani message to come to the UK. I didn't look for you, Zari. You looked for me. Alafu kwa Watanzania ambao mnasema eti mnataka mwakatie wasanii wangu ticket. Hivi mnajua kwamba mtu akikata ticket ya ndege anakata na return? Kwa hiyo ukimwona msanii amekuja nchini, unless wewe una uraia, kama una passport ya Kiafrika, hawawezi wakakuruhusu ukapanda ndege kama hauna tiketi ya return. Kwa mtu ambaye amesafiri anajua kabisa Mtanzania yoyote, Mwafrika yoyote, Mganda, lazima uwe na tiketi ya return. Sasa nyie ambao mnasema turudishieni sijui wasanii, sijui tuwachangie warudi, mi naona kama vile hamjawahi kusafiri. Sasa ina maana mimi nimekata tiketi ya msanii wangu ambaye haina return. Msanii akizinguliwa anapanda ndege anaweza kuondoka. Kwa hiyo jamani, mimi sitaki kuongelea.
Kwenye hiyo video ambayo Lady Naa anaonekana kwenda Insta story, chasi ya Rayvanny inaonekana kabisa hapo akimuunga mkono Lady Naa kwa vitu ambavyo anaviongea. Wengine wanaenda mbali zaidi wakisema kwamba kwa kuwa Rayvanny anamuunga mkono huyo mrembo Lady Naa, means kwamba Zari the Boss Lady anaonekana ndo ana tatizo. So team ni nyingi sana. And of course kwa upande wa Gigy Money watu wanasema kwamba hali bado ni mbaya na bado anajitafuta kurudi. Nimeshare na wewe hiyo post ambayo ameposti Juma Lokole akichat pamoja na Gigy Money. Wengine wanasema kwamba mchango uanzishwe kwa Gigy Money ili aweze kurudi hapa Bongo. Let me know your comment, of course, uweze kuniambia wewe unadhani nani ambaye ana makosa hapa, na Rayvanny pia ameamua kujoin team ya Lady Naa. Unadhani yuko sahihi kumkana Zari the Boss Lady, mshikaji wake wa kitambo sana? Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu comment. And of course, mchango wa Gigy Money unaanza, watu washaanzisha kampeni na wanaongelea hivyo. Make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Ini The Third TV.